Asante kwa siku ya leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ningependa niingie kwenye mada ya leo kwamba yule ambaye atawezana na William Samoei Ruto. Mimi nataka niseme hivi kwamba mwanzo ningelipenda niseme kwamba yale ambayo Mheshimiwa William Samoei Ruto amefanya, yule ambaye ni kipofu ndio pengine hajaona. Na mimi sitaki nizungumze sana kwa hayo, kwa sababu kila mmoja ambaye yuko humu ndani yuwajua kwamba kazi ya rais, hatuwezi shinda kulaumu rais kila mara kwamba rais hafanyi kazi, inhali wewe mwenyewe unajua kazi ya rais, kazi ya mbunge, kazi ya MCA, kazi ya gavana. Yule mbunge ambaye ulimchagua hana lolote kule bungeni. Kila siku waja hapa kulaumu rais kwamba rais hafanyi kazi. Wewe unataka kazi gani ambayo rais afanye ndio uweze kujua kwamba rais anafanya kazi? Huu mwaka ndio mwaka ambayo walimu wamejivunia tena sana, mpaka wale walimu ambao walimaliza nini yao kule 2012, 2013, kuna wale ambao wameajiriwa. Kama wewe hujaajiriwa, sio kwamba wote wamechukuliwa, ni bahati. Kwa hivyo kama wewe pengine umekosa, usilaumu rais. Siku yaja, siku ambayo utafurahia, na pia siku yako itafika. Na pia watu ambao wanajua Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu aliye juu. Usiwe mtu wa kulaumu rais. Rais ni binadamu kama wewe. Pia kazi unayofanya, fanya kazi muhimu na ujitie bidii kwa kazi yoyote unayofanya uweze kufanikiwa. Hatuwezi laumu rais kwa kila jambo kwamba kila kazi unataka rais akufanyie. Mpaka nyumbani kwako unataka rais aje nyumbani kwako aangalie vile unavyoishi na bibi. Hiyo ni urongo. Mimi, rais yale ambayo amefanya, kuna wale vijana ambao wanakuja hapa katika hii uwanja hawana ajenda. Vijana wenzangu, mimi ningelipenda niwashauri, fanya kazi kwa bidii. Hivi majuzi mimi nimetoka nyumbani majuzi. Kuna project ya stima ambayo inawekwa kwa kila home. Kuna hii last mile inayokuja. Hiyo last mile ni kazi ya rais ambaye yuko uongozini. Kama wewe mwenyewe haufikirii kuenda nyumbani, pesa unayopata hapa mjini hauwezi kutumia vizuri, uende ukaende kuinvest kule bara kwenu. Wewe unawaja hapa kulaumu kila rais. Wewe una miaka 5 hapa mjini Nairobi, hujafikiria kwenda nyumbani. Sijui uliua nani kule nyumbani kwenu. Walaumu rais kila mara. Unataka rais aende mpaka kule nyumbani kwenu akufanyie kazi ndio ujue rais anafanya kazi. Rais amefanya kazi zile, amefufua zile factory za sukari. Sony Sugar sasa hivi tunavyozungumza, vijana wengi ambao walikuwa hawana kazi wamerudi kazini. Sasa hivi amepanga kule Mumias pia kufufua zile viwanda, vijana waweze kuingia kazini. Hapa hapa huu uwanja ndio hivi majuzi kuna kazi ilipatikana ya kazi mtaani. Vijana wengi hawana vitambulisho. Mnataka rais afanye nini ndio mjue kwamba rais anafanya kazi? Kuwaja hapa kila siku. Kuna mpaka vijana ambao walichukua nafasi yao kuenda kwa mheshimiwa. Mheshimiwa anawauliza, "Jamani, niwasaidie vipi?" Wanaambia mheshimiwa kwamba sisi tunataka smartphone. Wewe unataka mheshimiwa akusaidie vipi? Wewe unaenda kwa mheshimiwa, hauna ajenda kwa mheshimiwa akusaidie uweze kuendesha maisha yako. Wewe unaomba simu kwa mheshimiwa. Hilo ni urongo tena sana jamani. Asante sana.
Kila mtu anaomba kitu yenye anataka.